Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendeleza tena kama ilivyo ada, lakini pia tunatoa shukurani za dhati kwa wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu. Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni kila la kheri, lakini pia wale ambao bado hatuja subscribe, insha Allah tuweze kufanya hivyo ili tuweze kupata darasa kwa wakati biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu, nitazungumzia Suratul Kauthar. Suratul Kauthar likulli hajatin mustahil, kwa kila haja ya mambo yaliokuwa magumu, kwa kila haja ya jambo unaloliona we kwako ni gumu, basi wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atakukidhia jambo hilo na atalifanya kuwa rahisi sana. Innahu jawadun karim. Suratul Kauthar ni miongoni mwa sura adhim, ni miongoni mwa sura zenye miujiza, ni miongoni mwa sura za ajabu kabisa katika kufungua masala ya riziki. Sasa hii Suratul Kauthar kwa kila haja iliyokuwa ngumu, ukiona jambo limekuwa gumu sana, hii pia ni miongoni mwa silaha unaweza kuzitumia mambo yakaenda uzuri. Unachotakiwa kufanya hapa, fuata utaratibu huu ambao ninakuelekeza, biidhnillah utafanikiwa biidhnillah. Swali kwanza rakaa mbili. Una jambo zito limekupata ndugu yangu, hujui hata nini cha kufanya. Swali rakaa mbili sunnatil haja, kisha baada ya hapo mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kisha baada ya hapo fanya istighfar mara 100. Fanya istighfar mara 100. Kisha isome Suratul Kauthar. Isome Suratul Kauthar mara 21. Suratul Kauthar ni inna atoinaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Hivyo ni sura fupi sana, lakini ina maajabu na miujiza. Utaisoma sura hii Suratul Kauthar mara 21. Kisha baada ya hapo omba dua hii ambayo ninakuelekeza hapa, mujarabu sana dua hii inayosema Allahumma inni as'aluka bismikal azimil a'zam. Allahumma inni as'aluka bismikal azimil a'zam al-ajall al-ajall al-akram al-ajall al-akram al-makhzun al-maknun al-makhzun al-maknun an-nurul haqqi an-nurul haqqi al-mubin an-nurul haqqi al-mubin alladhi huwa nurun ma'a nur wa nur min nur fi nur wa nur fawqa nur ala nur an tudhi'a kulla dhulama wa taksira kulla shidda ya Allah. Nitairudia, nairudia tena dua hii inasema Allahumma inni as'aluka bismika al-azimi al-a'zam al-ajalli al-akram al-makhzun al-maknun an-nuru al-haqq an-nur al-haqq al-mubin alladhi huwa nur ma'a nur wa nur min nur fi nur wa nur fawqa nur ala nur an tudhi'a kulla dhulama wa taksira kulla shidda ya Allah. Dua hii utaisoma mara tatu tu ndugu yangu katika imani. Utaisoma mara tatu, kisha thumma tad'u hajataka, kisha utamwomba Mwenyezi Mungu haja yako, lugha yoyote ile, jambo lako lilokuwa gumu lile, utamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanyie wepesi, basi wallahi utaona maajabu. Tusisahau kushare ndugu zangu, ili na wengine nao wapate faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, fajazakumullahu khair.